Moja ya stori ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni stori ya Hamisa Mobetto. Hamisa mwana wa Mobetto na mtoto wake ambaye ni Dylan. Moja ya stori hiyo bana imekuja ikizungumzwa akihusishwa BILLNASS na Hamisa kuwa baba wa mtoto ni BILLNASS baada ya Diamond. Mambo yamezungumzwa mambo mengi hapa kati, lakini dada wa taifa hili amekuja na kutusanua ishu ambayo tulikuwa hatuijui watu wengi. Amekuja na kufukunyua fukunyua na kuamsha yaliyolala na kutusanua ishu hii hapa ambayo tunaenda kuinukuu kutoka kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi app, na alichokiandika, ameandika hivi: Mobetto alitoka na Nenga baada ya kumalizana na Diamond Platnumz. Oh, oh, oh. Hamisa Mobetto alitoka na BILLNASS Billy Nenga baada tu ya kumalizana na Diamond Platnumz. Sasa kuwa wameachana, wameanza kuitana ma ex, basi akaanza kutoka na Nenga. Unaona bana. Hebu tuende ukanukuu kwa urefu kabisa ameandika nini. Alianza kwa kuandika hivyo, lakini akaendelea kusema hivi: inasemekana kwamba Mobetto na BILLNASS walideti mwaka 2018. Hii ilikuwa baada ya Mobetto kuachana na Mondi. Pia wakati huo alikuwa ameshamzaa Dylan. Hivyo hizi skendo kwamba baba wa Dylan ni BILLNASS zinaweza kuwa na uongo. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Aliendelea kwa kudai hivi: madai haya hayajaanza leo. Kuna video YouTube imewekwa mwezi wa 8 inazungumza kuhusu swala hili, inazungumzia kuhusu swala la mtoto. Mtoto sio wa Diamond, yo, mtoto ni wa Jaguar, mtoto ni wa nani? Kila mmoja anaongea la kwake bana. Lakini Mange Kimambi aliendelea kwa kusema hivi: lakini ni mtoto gani ambaye ana baba watatu? Oh, hehe. Mtoto gani ambaye ana baba watatu? Yaani Diamond, Jaguar, BILLNASS. Kwa nini mwanzo watu walimtaja Jaguar ila hivi sasa wanamtaja BILLNASS? Why? Mwanzo walianza kumtaja Jaguar, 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 Jaguar. Sasa hivi BILLNASS, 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 BILLNASS. Jamani, oh, hey, wambea. Lakini akaendelea kwa kusema hivi: binafsi sioni haja ya Mobetto kukasirika, maana anakasirika na watu ambao hawajui lolote. Leo anaongea hivi, kesho hivi. Akomae tu na mishe zake, ukweli anaujua yeye. Ukweli halisi bana anaujua yeye, anaujua Mobetto bana. Huyu mtoto ni wa nani? Baba halali wa mtoto huyu ni nani? Unaona bana, hayo ni maneno ya Mange Kimambi, akimshauri Mobetto wa Mobetto, akimshauri Mobetto, Hamisa wa Mobetto kuhusu mtoto hao na Diamond Platnumz ambao ni Dylan. Inasemekana tena BILLNASS mtoto wake, ilishawahi kusemekana huko nyuma kuwa Jaguar ni na yeye ni mwanae. Lakini na wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao na sisi tutazipitia kama ifuatavyo. Kama huyu hapa alisema hivi: hata Hamisa mwenyewe hajui ni mtoto wa nani. Oh, he, mama mzazi hajui ni mtoto wa nani kweli? He. Aha. Lakini huyu mwingine naye alikuja akashuka kwenye uwanja wa komenti na kusema hivi: basi walipasha kiporo au vipi? Oh, he. Huyu mwingine alikuja akasema, jamani mwacheni mtoto atajisikia vibaya. Oho, jamani mwacheni mtoto atajisikia vibaya. Oho. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi: sababu Hamisa hasemi la ukweli. Oh, he. Ni mtu muongo na hiyo ni desturi yake tena. He, akaendelea kusema hivi: maisha ana twist maneno, ana twist maneno. Ingekuwa Dylan ni mtoto wa Diamond, basi yeye Diamond asingekaa kimya kwenye sakata kubwa hili wakati alikubali mwanzo kama ni mwanae tena. Jamani, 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 oh, ingekuwa ni kweli. Hivi ni ya kweli haya yanayozungumzwa huku jamani? Oh, he. Lakini huyu hapa wow, aliweka komenti yake na kusema hivi: kinachonishangaza mimi kwamba alishawahi kuombwa hela ya matumizi ya mtoto, mbona hamhangaiki na mbona mnahangaika na mtu ambaye hajiwezi kimaisha? Hahitaji, hebu acheni ujinga wenu, weni bize na maisha yenu. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake kwenye uwanja wa komenti na kusema hivi: ukizidisha kugawa kama pepe, mwisho wake ndo huu hivi, ndo huwa hivi. Oh.
Kwa hiyo Hamisa alikuwa anagawa kama pepe. Oh, jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, watu wanataka kuvunja ndoa sio? Si ni mume wa mtu huyu jamani. Oh, lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba lakini huyu mtoto hajamuelekea kabisa Diamond jamani. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba lakini ni wakati wa baba yake kuchukua hatua kama alizochukua kwa Mwijaku, kumweka ndani mpaka aliomba msamaha. Kwa nini kijana wake anadhalilishwa kihivi? Kiumbe hata akielewi ni kitu gani, hakielewi ni kitu, hakielewi ni na mnasema nini jamani. Hebu huyu mtoto kama wazazi tumwachieni Simba. Kama una uhakika say something kuhusu huyu mtoto. Simba kama Simba, Diamond Platnumz, kama una uhakika bana huyu ni mwanao, sema chochote kuhusu huyu mtoto. Mkingie kifua. Watu wanatolea mfano kipindi kile Mwijaku bana na yeye alishawahi kuja kuzungumza ya kwamba oh, huyu ni mwanangu sijui nini na nini, lakini kilichomtokea mpaka leo hawezi kuzungumzia swala la Dylan. Na wewe mpenzi msikilizaji, weka komenti yako hapo chini ili tuweze tukushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.